Ndani ya mtumishi wake kwa nafasi hii ya pekee ambayo ametuajalia. Amen. Mungu ana sababu na maisha yetu, ana sababu na kila jambo katika maisha yetu, ndiposa ametukusanya mbele za mtumishi wake. Letu ni kuwa makini kusikiliza, kupokea, hata kama una neno gumu namna gani. Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu ndani ya mtumishi wake. Lakini kabla hilo neno ambalo litaletwa kwetu, kuna matangazo manne ya ndoa ambayo mawili ni mara yake ya kwanza na mawili ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Amen. Leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ruben Nyale Mbule na dada Agnes Salama Charo. Ndugu anaishi Kibanda Hasara katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Gandini Kinango katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Johnson Mbule Ndaro na mama yake ni Margaret Umazi Johnson wa Gandini Kinango katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Kisauni Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Mitsikitsini Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Charo Kadhengi Menza na mama yake ni Dama Fondo Simba wa Mitsikitsini Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kinarani. Leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Morris Chondo Mrabu na dada Joyce Mlongo Mwanyae. Ndugu anaishi Matope Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Matope Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Daniel Mrabu Mataza na mama yake ni Rahel Mpa Mtele wa Matope Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Chengoni Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Chengoni Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mwanyae Joto na mama yake ni Ngome Mwachande wa Chengoni Samburu katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Samburu. Leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Johnson Chiringa Mkanga na dada Salome Tsanje Saidi. Ndugu anaishi Mwabila katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Matumbi katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Pastor Michael Mukanga Nyondo na mama yake ni Elizabeth Mwaka Mukanga wa Mwabila katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Malanga katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Malanga katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Tsanje Saidi na mama yake ni marehemu Mkasi Tsanje Saidi wa Malanga katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Viriko la Ngobaya. Leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Eugene Barasa Machulumesi na dada Jessica Wayeta. Ndugu anaishi Kablamai katika gatuzi la Trans Nzoia. Alizaliwa huko Kablamai katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni marehemu James Lincoln na mama yake ni Venus Muse Machulumesi wa Sangalo katika gatuzi la Bungoma. Dada anaishi Malava katika gatuzi la Kakamega. Alizaliwa huko Malava katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni marehemu Saulo Wera na mama yake ni Lois Naliaka wa Malava katika gatuzi la Kakamega. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 Mwezi wa pili mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Motosiet. Ikiwa kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa yoyote katika ndoa hizi nne, tunaombwa kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.